Nataka tumuulize tena kwa mara ya pili. Je, ni jambo gani ambalo lilimwacha yeye, ama ni vishawishi gani vilimwacha mpaka Yusuf akaona ya kwamba afadhali nikimbilie katika Uislamu ambao ndio dini ya haki na dini ya kweli na dini ya Mwenyezi Mungu? Tunataka atuelezee vizuri kwa kifupi. Baada ya kuzunguka kote akaingia kwa Ukorino, sasa hivi yuko katika barabara ya kuelekea kwa dini ya haki ya Uislamu. Je, ni vishawishi gani vilikuacha Bwana Yusuf mpaka ukaukumbatia Uislamu, ukamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye fupi? Baada ya kuzunguka kote akaingia kwa Ukorino, sasa hivi yuko katika barabara ya kuelekea kwa dini ya haki ya Uislamu. Je, ni vishawishi gani vilikuacha Bwana Yusuf mpaka ukaukumbatia Uislamu, ukamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye ndiye muumba, ndiye Mungu muumba na zaidi yake hakuna mwingine, na pia ukamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye ndiye mtume wa kweli na wa mwisho wa Mwenyezi Mungu? Hebu tuelezee vile vishawishi kwa kifupi, kwa maana pia kuna wengine wanataka kusikia vishawishi hivyo, huenda leo hii pia nao wakasilimu. Sheikh Yusuf.
Naam. Vishawishi zangu na sababu ambayo ilinishawishi zaidi kuingia katika Uislamu ni sababu ya msingi sana, na sababu ambayo kila Muislamu anafaliwa alichukue hili jambo na alifanyie kazi, kwa sababu iliyonishawishi sana kuingia katika Uislamu ni jukumu kubwa ambalo aliacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma, kwenye umma huu wa mwisho. Ninaposema ni jukumu ama ni majukumu ambayo yaliachiwa Waislamu katika mabega zao, na maanisha nini? Hapo umesikia penye kanisa hiyo huwekwa mkutano huo wa Korino, opposite yake kuna kambi ya AP pale Nyeri. Ilikuwa pia nayo ni ground ya mihadhara. Mihadhara gani? Street dawa ya Waislamu. Alikuja, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Marhum Harun Odudo, Sheikh Marhum Ismail Atanas, Mwenyezi Mungu awarehemu.
Amen.
Walileta muhadhara, mahubiri, wakaseti maspika yao ambao opposite ni kwa yule kongamano ya Wakorino
Kwa hiyo kambi ya AP.
hapo. Mpaka sasa inajulikana hiyo area kwamba ni mahala ambapo Waislamu walikuwa wakihubiria. Wakaanza kusoma Biblia na Qur'ani. Oh, Yesu si Mungu, wanatoa maandiko. Mimi nilishangaa na nikashtuka kuwaona Waislamu wakisoma Biblia, tena wanasoma zaidi kuliko vile tunasomewa. Maana kule nilikuwa sasa ilikuwa ni maufunuo, si kusomewa. Wao ni kama walikuwa wakipata ufunuo, sio kwamba walikuwa wakisoma Biblia. Wakaanza Waislamu kuzungumzia ulongo ambao unafanyika na wanaojiita manabii. Moja kwa moja nilijikuta natoka polepole, natoka polepole mpaka nikasimama kwa mkutano wa Waislamu. Hapo kwa hapo nikanunua kalamu na kitabu,
Mashaallah.
nikaanza kunukuu zile aya.
Moja baada ya moja.
Wakauliza wenye maswali, walijitokeza wachungaji pale. Anakuja anauliza, anasema oh, Yesu alikufa. Wao Waislamu wanasema Yesu hakufa. Mchungaji anapelekwa hivi, anapelekwa, anapewa hoja, nilikuwa nazinukuu mpaka mwisho anainuka anakimbia,
Wachungaji wanaingia mitini.
wanatoroka.
Nikawa sasa nimeanza safari nyingine mpya. Kwanza nimejua kulingana na yale mahubiri ambayo walihubiri pale, nilipata kujua kwamba hapa hakuna wahi, na nikajua kumbe kuna akti ni ufanyika pale. Yule mwenye kuongea na Mungu na mwenye kutajwa na shida zake wote wanajuana, huwa kuna mpangilio fulani. Hiyo yote nilifunguliwa akili na mahubiri ya Waislamu. Lakini kama ilivyo, hawezi hubiriwa siku mbili tatu moja kwa moja ukaingia katika Uislamu. Mimi nikatafuta Biblia nzuri ya Kiswahili, King James Version, mpaka sasa niko nayo, ndio natumiaga kwa reference pale nyumbani. Nikawa nalinganisha yale maandiko vile nilikuwa nikiyasikia kwa muhadhara, nayaangalia, naona, nazidi pia kujipanua panua. Nikawa ni kama nimeanza kuona ule mwangaza.
Mwangaza.
Baada ya miezi kadhaa akaingia Habib Ustadh Mazinge. Zama zile pale Nyeri kukiwa na Mwarabu ambaye alikuwa na Mugumo Mezmila, anaitwa Abdulatif, Mwenyezi Mungu ambariki na ampe umri mrefu. Yeye ndiye alimuita Mazinge akamleta pale Nyeri, wakaweka muhadhara tena. Kuweka muhadhara sasa, lile lilikuwa ni jambo ambalo lina hamu la kibiria. Sasa nilipata ladha sasa, kaenda pale na kitabu changu nikawa na nukuu mpaka maandiko ya Qur'ani sasa nikawa nayaandika vile wanasoma nayaandika. Walikaa kama siku 4 wakaondoka. Mimi kule nyumbani narudi na atafanya utafiti katika Biblia. Kwa bahati nzuri au baya sikufanikiwa kuwa na Qur'ani. Niliandika tu maandishi lakini si kuhakikisha, maana sikuwa na Qur'ani. Lakini hapo sasa nilikuwa na yakini kabisa, sasa hakuna njia nyingine ya kufuata, ni Uislamu. Japokuwa kulikuwa na fitna nyingi kwamba Uislamu uko vile, uko hivi, Uislamu ulikuwa umepakwa tope sana, hususan katika maeneo ya kwetu Central. Ndio siku ilifika, siku ya Allah. Allah anapotaka kumuongoza mja, hakuna mtu anaweza kuzuia.
Zuia.
Ilikuwa Ramadhani tarehe 1 mwaka wa 99, 1999. Waislamu wamefunga. Nilitoka mwenyewe nyumbani nikaenda kwa mojawapo wa marafiki zangu ambao ni Waislamu, anaitwa Muhammad. Nikamwambia, sasa mimi nataka unipeleke msikitini, nataka kusilimu. Mwaka wa 99 Ramadhani tarehe 1,
Ukamtamkia kwa kinywa chako ya kwamba akupeleke msikitini unataka kusilimu.
anipeleke msikitini, nataka kusilimu. Wakati huo msikiti wa Nyeri umevujwa, ule wa mawe, walikuwa wanajenga upya. Ilikuwa wakati huo msikiti umejengwa wa mabati chini, temporary. Nilipelekwa mpaka pale ndani ya msikiti, nikachukua shahada mbele ya imamu wetu ambaye ni imamu wa msikiti wa Nyeri mpaka sasa,
Mashallah.
anaitwa Ustadh Adam. Yeye ndiye aliyenichukulia, nilichukua shahada kwake,
Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza leo hii bado Sheikh Adam yupo.
ndiye imamu mpaka sasa msikitini.
Je, mnawasiliana pengine kusalimia?
Tena ni rafiki yangu mkubwa na kipenzi kikubwa cha dawa.
Mashallah. Mashallah. Kwa hiyo bwana Adam yeye ana ufahamu mzito kuhusu historia yako.
Anajua namna nilivyosilimu.
Mashallah.
Baada ya kuchukua shahada,
Naam. Ndio.
hapo hapo nikaamua liwalo na liwe ni kujua Uislamu. Kwanza nikatunukiwa kitabu ya sala. Shekhe wangu, mtu akipenda kitu
Ndio.
basi kwanza Uislamu unaendaga ukifuguka ukifugaga milango ingine, hakuna kurudi nyuma. Mimi nilihifadhi Suratul Fatiha, Kul a'udhu birabbin nas, a'udhu birabbil falak na kul huwallahu ahad. Kwa wiki moja nilikuwa nimehifadhi hizo.
Kwa wiki moja.
Nikienda siku 10 nilikuwa najua sala complete ya Kiislamu kulingana na kitabu cha sala na mafundisho yake. Ndipo pia kulikuwa na rafiki yangu mmoja, nikamweleza nataka kujua sana kusoma Kiarabu, kusoma Qur'ani ya Kiarabu. Alikuwa anaitwa Hassan. Akanianzisha alif b, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri akaondoka akaenda kufanya kazi, akaondoka akapata kazi nje ya Nyeri. Sikufa moyo kwa sababu niliupenda Uislamu.
Na sasa kabla Bwana Yusuf, kabla hauja kwenda kufanya uamuzi katika msikiti ule ili uweze kupiga shahada, uweze kushuhudia, uingie katika imani hii yetu ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Nafikiri ni jambo ambalo ulikuwa umeshafanya maamuzi baada ya muda mrefu sana.
Kabisa.
Sasa wakati unatembea, hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, mpaka kwenye msikiti ule, unaingia kwa ule msikiti. Wakati unatembea, lazima kuna vitu fulani katika akili yako ambavyo vilikuwa vinakuvutia katika huu Uislamu. Maana nafahamu ya kwamba haukuwa uamuzi wa urahisi kwa upande wako, kulingana na vile ulivyotuelezea ya kwamba Ukristo ulikuwa umekuingia ndani ya damu kabisa. Lakini mbali ama zaidi ya yote ya kwamba ulikuwa Mkristo halisi, Mkristo yule ambaye habanduki, unaachana na Ukristo unaenda kujiunga na dini ya haki ambayo ni dini ya Kiislamu. Lakini wakati unatembea ama wakati unafanya maamuzi ya kwenda kupiga shahada, inaweza kuwa ulikuwa nyumbani, ulikuwa njiani, lazima kuna vitu viwili vitatu. Unaona bwana, eh? Wajua ukitaka kumuoa msichana fulani lazima kuna vitu ambavyo vimekuvutia kwa yule msichana. Pengine uende kawa ni tabia zake ni njema,
Ama ni mrembo.
ni mrembo, ana heshima katika jamii. Kuna vitu vinakuacha mpaka unasema huyu msichana siwezi kumwacha, lazima nimuoe. Sasa vile vile Bwana Yusuf, hebu tugusie viwili vitatu kabla hujapiga shahada. Maana kwa kweli haiwezekani mtu atoke kwa Kristo tu hivi hivi alafu anaingia. Lazima kuna vitu viwili vitatu ama hata kama ni kimoja ambacho kinamvutia, ambacho kinamshawishi anajiunga na Uislamu. Hebu tunaomba tu kwa kifupi utuelezee, alafu ndo baada ya hapo sasa utueleze sasa ni nini kilichojiri baadaye.
Naam. Kwanza kweli kabisa kuna mambo ambayo pia yalinivutia. Kando na mikutano ile miwili ya mihadhara niliyohudhuria, hapa nilipoamua kwanza, kivutio cha kwanza kilichonivutia zaidi ni hii saumu.
Ndio. So,
Waislamu namna walivyojizuia kula na kunywa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mungu. Mtu si maskini, mtu uko na kila unachohitaji, lakini unakiweka kando, maana Mungu amesema mfunge. Tena sio Muislamu mmoja ama mmoja ama wawili, Waislamu duniani. Huo umoja wa Kiislamu na hii ibada ya saumu ilikuwa kivutio kimoja.
mashallah.
Pili, yale mapenzi ya Kiislamu pia yalikuwa kivutio kikubwa, kwa sababu kama unavyosikia, hata kabla niwe Muislamu, marafiki zangu walikuwa Waislamu, Na nilikuwa mimi ni kero. Unasikia wewe ni kero, ukikaa nao ni waudhi. Lakini kando na hayo waliingiliana na mimi kwa wema. Tulikuwa wananipeleka mpaka boarding kwao Al-Falah. So walikuwa na ile mapenzi, upendo. Ule upendo wa Kiislamu pia ulinivutia sana. Lingine ambalo lilinivutia sana ni taratibu na namna ambavyo wanajihifadhi wanawake wa Kiislamu. Ilinivutia sana na nikatamani in future watoto wangu wa kike, Allah akinijalia, wawe na stara design ile ya Waislamu. Hapo sasa wakati naenda nilitamani insha Allah Mungu akinijalia nioe mke wa Kiislamu mwenye stara na mwenye kujihifadhi, maana ni kivutio kikubwa ile stara, sio kuvutiwa na gono. Tusielewane vibaya, tunavutiwa, yani nilivutiwa na zile stara, unaona. Alafu usahau wakati huo naenda kusilimu na wakati napiga shahada, familia yangu wote, wakati huo mimi kijana sijaoa, lakini niko na wazazi, mama yuko, madugu, madada, anko, anti
Wote walikuweko
walikuwa bado Wakristo.
katika Ukristo
So mimi nimechukua hatua hili baada ya kuangalia yale mambo, lakini kuna changamoto kwa sababu, ila mimi sikuiangalia hiyo changamoto, nilikuwa nishaamua. Ndio ile unasikia Allah akisema ni leo ni leo. Nilisilimu kabla hata ya hizo, nimekimbia kueleza mambo ya kupata mafunzo, maana nilisoma soma, nilifundishwa sana, nilisoma kwa marafiki zangu, nilisoma kusoma Qur'ani, nilifundishwa alif be na wale mavijana wa marafiki zangu wa madarasa pale walikuwa wakinikoshi, unaona, mpaka nikajua kujisomea, unaona.
ndio.
Lakini kabla ya kujua haya, baada ya kusilimu, nilipotoka ni mwezi wa Ramadhani, na kwanza nilifunga kutoka tarehe 2 mpaka mwisho wa Ramadhani.
Naam.
Nilipotoka baada ya kusilimu tu, changamoto ikanijia kwa mzazi.
Naam, tulikuwa tunakuja hapo na tunashukuru Sheikh Yusuf ametupatia mwangaza kamili sasa. Nafikiri tumeelewa barabara kabisa sababu kuu ambazo zilimshawishi akakuwa Muislamu. Haziwezi kufanana na zangu ama haziwezi kufanana na mwingine, zinatofautiana. Lakini kuu aliyozungumzia kabisa ni swaumu. Na ni ukweli, katika fanya uchunguzi wako katika Uislamu na katika dini zingine, utapata kwamba katika Uislamu watu wanafunga ile njia ya, yani wanafunga kwa haki. Si kwamba mtu anafunga kwa sababu hana chakula ama hana uwezo katika nyumba yake. Unajinyima kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri Bwana Yusuf alikaa akafanya utafiti wake, akawaangalia Waislamu wanavyofunga, wanavyojinyima kwa ajili ya Allah, na dakika ya mwisho akaona kweli hawa watu wamenyenyekea kweli mbele za Mwenyezi Mungu. Akashawishika, akajiunga na dini hii ya haki ya Uislamu. Na pia katika maelezo yake, tabia ama hulka za kina mama zetu wa Kiislamu nafikiri kilikuwa miongoni mwa vivutio ambavyo Bwana Yusuf aliviangalia, akaona kwamba wanawake kina mama zetu wa Kiislamu wana tabia njema wengi, si wote lakini wengi wana tabia njema, mavazi yao, Dressing code na vitu vingine ambavyo hatuwezi kuvitaja vyote. Kweli akaona na pia akatamani baada ya hapo akipata mke familia yake iweze kufata mwenendo huu huu wa Kiislamu. Tumetoka hapo sasa. Bwana Yusuf amepiga shahada ni Muislamu mpaka ameanza mafundisho ya dini hii ya Kiislamu. Ameanza kuingia kwa barabara. Yuko ndani ya Uislamu sasa. Si Mkorino tena, yuko katika Uislamu. Sasa kuna point ameizungumzia ya kwamba hiyo point aliyozungumzia hata mimi imenitia moyo na imenitia nguvu, ya kwamba katika kipindi kile kile yeye alichukua hatua ya kufunga pia, yeye akafunga katika mwezi ule, amesilimu na akafunga. Lakini tunafahamu ya kwamba yeye ni kijana bado, yuko chini ya wazazi ama hata kama hakai na wazazi wake, pengine anafanya kazi mahali, lakini bado anamwilikwa na wazazi, wanamwilika hivi ya kwamba huyu ni kijana yetu. Kwa hiyo naamini kivyovyote vile na ninavyofahamu Ukristo, Wakristo wengi wanaochukia Uislamu, hasa pale mtu anapojiunga na dini ya Kiislamu. Kwa picha aliyotupatia Yusuf ya kwamba ameingia katika Uislamu, ameanza paka kufunga, yuko katika Uislamu, tunaamini ya kwamba lazima kuna vitu vilitokea katika familia yake, lazima kuna changamoto ambazo alikutana nazo baada ya hapo. Kwa maana mimi ninavyofahamu ya kwamba ukiwa katika Ukristo ujiunge na Uislamu, lazima kutakuwa na chuki, kutakuwa na shida shida katika familia. Sasa tunataka Yusuf atuelezee, je, alipojiunga na Uislamu katika familia yake walimwacha huru, hawakumsumbua, hawakumlaumu, hawakumtukana, hawakumpiga, hawakumfanyia ovu lolote, ama kuna vitu ambavyo jamii ilimfanyia Yusuf baada ya yeye kusilimu? Atuelezee, je, ilikuwa rahisi au kulikuwa na ugumu fulani?
Naam. Changamoto ilikuweko, lakini haikuwa changamoto kubwa. Maana kama nilivyosema, kwanza kuzaliwa kwangu, hata kama nimezaliwa Nyeri County, lakini nililelewa ghetto. Na mzazi ambaye nilikuwa naye wakati ule ni mzazi wa kike ambaye ni mama. Niliposilimu na nikamweleza mama nimekuwa Muislamu, jambo la kwanza alifanya, alilia sana machozi. Mwingine atasema huenda alilia kwa sababu Qur'ani inasema kwamba unaposilimu ama wanapotumikiwa na haki hao ambao ni Wakristo, utaona nini macho yao yakidodoka machozi kwa sababu ya haki walioona. Hakulia ati kwa sababu nimeona haki, alijua mtoto wangu kuisha.
Amepotea.
Kwanza hata sana sana sio kama kupotea, kana kwamba alijua yeye amenyang'anywa mtoto.
Ndio hivyo.
Kwa sababu katika nini propaganda ambazo zilikuwa zimeenea na huwa zinaenea sehemu nyingi kuhusu Uislamu ni kwamba unaposilimu, yule anayekusilimisha ndiye baba yako na ndiye mama yako.
Kuhusu Uislamu. Naam.
So mama yangu alijua hivyo, maana naye hajui Uislamu, yeye ni Mkristo.
Alijua kwamba umeenda tayari.
Mimi nishaondoka, mimi si mwanawe tena, maana wakati huo mimi nilikuwa nishajianzisha shughuli zangu, nilikuwa nafanya vijibarua zangu. Japokuwa mimi nilikuwa karibu na mama yangu na niko karibu na mama yangu mpaka sasa. Nilikuwa naye karibu hapa kwa hapa. So kwa yale mapenzi ya mzazi aliona amenyang'anywa mtoto. Nimepata baba mwingine, mama mwingine. Nikamuuliza mama, nini mimi hii ni dini tu kama dini nyingine. Aniambia sasa wewe umepata mama mwingine huko, utaambiwa mimi sio mama yako. Kamwambia kufikia mahala nimefika na mafundisho ambayo nimepata katika Uislamu mpaka nikafika kusilimu, mojawapo ni kwamba Uislamu unanifundisha mzazi wangu ni mzazi wangu.
Mzazi hawi si mzazi wako kwa sababu wako dini fulani. Kamweleza Uislamu haujakunyang'anya haki ya kuwa mama. Wewe bado ni mama yangu na bado yafaa nikutii, na kulingana na mafundisho ambayo nimesoma katika Uislamu, ambayo nimepatapata katika mawaidha pia ya Kiislamu, ni kwamba mzazi anakuwa ni mzazi wako na hauwezi pata pepo kama mzazi wako hayuko radhi na wewe. Ile katuliza kidogo moyo wake. Wengine hakuna kile wangeniambia, kwa sababu mimi katika malezi yangu, kusoma kwangu, nimekuwa chini ya mama yangu. So hakuna mtu anaweza kuniuliza, kuniletea changamoto zake. Aliyekuwa tu wa kufahamishwa na kuwekwa karibu ni mama.
Ni mama
Wengine hawakuwa na majukumu yangu, ila bado ni famili zangu. Unaona? So baadaye kuna jambo ambalo lilitukia baada ya mimi kusilimu pia. Nilikueleza kule kwa mihadhara, ilifika mahala katika muhadhara huu wa mwisho nilikuwa na andika yale maandiko ya Qur'ani na ya Biblia. Nimekuwa Muislamu, niko na Biblia, sina Qur'ani. Wallahi Waislamu, ninayosema niko ndani ya nyumba ya Allah, na Allah ni shahidi yangu siku ya Kiyama. Nilitamani kuwa na masafu ya Kiswahili. Wakati huo Saidi pia naye alikuwa shamaliza shule. Huyu unayemuona hapa alikuwa rafiki yangu tangu huko nyuma.
Bwana Mwirigi.
Alikuwa yuko Nairobi, mimi niko Nyeri wakati na silimu. Alikuwa anafanya kazi kwa hoteli moja hapa USIU, United States University. Walikuwa na kibanda cha hoteli pale na dada yake. Alikuwa anafanya shughuli pale. Kwa mapenzi yangu ya kupenda Qur'ani. Na ndio nasema hii ni simulizi, si, hapa naweka Allah ni shahidi mpaka siku ya Kiyama. Nilitamani Qur'ani ya Kiswahili ili niangalie pia yale maandiko, na nilitamani sana sasa hata kuwa hata mhubiri wa Kiislamu kulingana na namna niliona wanavyohubiri kwa ushahidi. Nilichukua simu nikampigia Ustadhi Saidi, kamwambia, ndugu yangu, nasikia siku hizi bado uko Nairobi, mimi nimekuwa Muislamu na nataka Qur'ani ya Kiswahili, na nasikia hizo Qur'ani zinapatikana Isili, na mimi sijui Isili.
Ndio.
Mimi nakuja Saidi unipele.
Peleke.
Wallahi nilifunga safari kutoka Nyeri mpaka hapa USIU. Nikakutana na Saidi akanipeleka Isili. Nikanunua tafsiri yangu ya kwanza ya Kiswahili ya Sheikh Marhum Abdullahi Falsi kwa shilingi 800. Nilifunga safari kutoka Nyeri kuja kununua Masaf Qur'ani. Ndio nakwambia Allah akiamua kukuongoza hakuna kitu unaonaga nyuma yako, ni kwenda mbele mbele. Niliponunua Masaf nikarudi sasa, nikawa nasoma zile Masaf,
Sasa uko na Biblia na uko na Qur'ani pia.
niko na Qur'ani, nimenukuu maandiko kibao.
Ndio.
Hata notebook yangu ya kwanza niko nayo kidogo, nimesahau, lakini iko niko nayo hapa Nairobi, iko mahala tunapoishi, tunapolala.
Kabla nikupoteze katika, kuna point ulikuwa unatuelezea kwamba kuna jambo lilitokea Uliposilimu kuna jambo ulikuwa umegusia kwamba lilitokea.
Naam. Naam, ndilo hili la kwenda kuchukua maasafu.
Sasa hebu Naam, sasa baada pengine sadakta kabisa, nafikiri umetupatia mwangaza halisi, na wale ambao wanatufuatilizia nafikiri mnamuelewa Sheikh Yusuf ya kwamba alipokuwa katika Kristo kuna Biblia aliyokuwa nayo katika Kristo, na pia baada ya kusilimu akawa kuna ile Biblia. Lakini sasa amekuwa Muislamu, kumaanisha sasa mwongozo wake halisi ilikuwa ilamlazimu atafute Qur'an iweze kumpa mwongozo halisi katika dini hii ya haki ambayo ni Uislamu. Lakini sasa Qur'ani hii anaipata kupitia Sheikh Saidi Mwirigi, wakawasiliana na hatimaye anapata Qur'an. Sasa ako na mwongozo wa dini ambao ni Qur'an na pia ako na Biblia. Sasa kabla tujaendelea Sheikh Yusuf, tuko na Sheikh Mwirigi hapa. Nafikiri kulingana na maelezo yako, maana tuko ndani ya msikiti, tuko ndani ya nyumba ya Allah hapa. Kulingana na maelezo ya Sheikh Yusuf ni kwamba anayetufuatilizia ndugu zetu Waislamu na hata wale wasio Waislamu ni halisi, yani ni bayana kabisa ya kwamba Sheikh Mwirigi na Sheikh Yusuf ni watu ambao wametoana mbali sana. Kwa yule ambaye anachambua simulizi hii, naomba unapokuwa unatazama simulizi hii pia jaribu kuichambua kiundani. Kwa hiyo kulingana na maelezo ya Sheikh Yusuf, maana 1990s kusema kweli ni muda mrefu sana mpaka sasa hivi, na katika miaka hiyo ndiyo muda ambao alikutana na Sheikh Mwirigi. Walikuwa wote katika pale shuleni, kama unafuatilizia, walikuwa wanasoma katika hiyo shule moja. Wakati ule Sheikh Said Mwirigi alikuwa katika madrasa, lakini Yusuf dini ya Uislamu kwake ilikuwa ni chukizo kubwa sana. Lakini tunaona dakika ya mwisho amesilimu na anaungana na Sheikh Said Mwirigi moja kwa moja bila kumuuliza maswali mengi. Naona hapa sasa uswaiba wa yeye na Sheikh Said Mwirigi unaanza kuwa na nguvu zaidi, maana wote kwa sasa ni Waislamu. Kipindi hicho wanapoenda kuchukua Qur'ani, anapata ile Qur'ani, anakuwa na mwongozo wa Qur'ani. Ni bayana kabisa kwamba usaiba wao ama urafiki wao ulikuwa na nguvu zaidi, maana sasa hivi wako katika imani moja. Lakini kabla sijaendelea Sheikh Yusuf, kabla sijakuuliza swali lingine, tuko na Sheikh Said Mwirigi pia hapa. Nafikiri nitampa nafasi pia yeye kama ana swali lolote aweze kuuliza, alafu baadaye tutaendelea simulizi.
Pia naweza hakikisha
Sheikh Mwirigi, tunaomba kwa kifupi, maana tumezungumza kwamba tuko ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyumba ya Allah huwa haifanyiwi mzaa. Kuna wengi ambao watafuatilizia simulizi hii mpaka dakika ya mwisho, na imani ambayo tunayozungumza ni ya haki na uhakika. Sasa kwa kifupi, Sheikh Mwirigi, tunaomba utueleze, je, aliyoyaelezea Sheikh Yusuf kuanzia mwanzo ni kweli mlikuwa maswaiba, mlikuwa mnasoma shule moja, na baada ya hapo wewe na Sheikh Yusuf mnashikana mpaka unamuongoza huyu bwana anapata Qur'ani. Je, ni nini ambacho unaweza kutuelezea zaidi kiliendelea baada ya hapo? Sheikh Mwirigi, tunakuomba kidogo tu utupashe habari. Sasa mshashikana pamoja na Sheikh Yusuf, je, ni nini kilichoendelea baada ya hapo? Alafu je, unaweza kusadikisha kweli aliyozungumza Yusuf tangu wakati ule mko pamoja ni ya kweli?
Naam. Kwanza Sheikh Waziri, ningeanza kwanza nisadikishe yale Sheikh Yusuf amesema, wallahi tuko msikitini, yote ni ya kweli. Na tazia hapa alipokuja kunifuata ili nimpeleke Isli kwenda kununua kitabu cha Qur'an. Kwanza nilishangaa sana, nilishtuka, maana kwa mtazamo wake kabla hajakuwa Muislamu, nadhani umesikia vile amejielezea, alikuwa ni mbaya sana. Kwanza kitu inaitwa Uislamu, kusema ukweli mbele ya Mungu alikuwa hataki kusikia. Ni wale watu waliokuwa nao, ukimwambia mambo ya Uislamu anakuambia nani, mimi siwezi kwenda kwa Uislamu. Kwa nini?
Nyinyi mnaenda na maji chooni, mnashika vitu, unaona vitu kama zile. Anakashifu Uislamu kabisa. So lilikuwa ni jambo la kunishtua katika moyo wangu. Kando na furaha, lilinishtua kwanza. Nikamwangalia mara mbili mbili, ni kweli ama ni urongo. Kisha baadaye ndio tukaenda tukachukua ile Qur'ani, alhamdulillah, ndio na maisha yakaendelea. So kabla si atusijiendelee upande yangu, ningependa kwanza upande ya Yusuf aendelee kidogo inshallah.
Naam, ndugu zetu Waislamu mnaofuatilizia simulizi hii, mbele yenu tuko na Sheikh Said Mwirigi, tuko na Sheikh Yusuf na mimi nami ni Muhammad Waziri. Nafikiri simulizi hii ni simulizi ambayo mimi mwenyewe binafsi imenijenga, na pia naamini ya kwamba katika sisi ndugu zetu Waislamu kuna miongoni mwenu pia itaweza kuwajenga, na hata pia wale ambao hawajajaliwa kuwa Waislamu, naamini kwa uwezo wa Allah ya kwamba simulizi hii itakwenda kuwajenga, na pia naamini ya kwamba wengi watajiunga na dini hii ya Kiislamu inshallah. Naam, nafikiri Sheikh Said Mwirigi amesadikisha ya kwamba yeye pia naye kwake ilikuwa ni mshangao mkubwa. Yaani ilikuwa mshangao mkubwa. Nafikiri kama unanielezea, mimi nacheka kwa furaha kwa maana bwana huyu alikuwa ni bwana kukufuru dhidi ya Uislamu, dhidi ya Allah na dhidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bwana huyu huyu sasa baadaye akaingia katika Uislamu. Mwirigi akashangaa, ni Yusuf yule nayemjua ama ni mwingine? Furaha alikuwa nayo, lakini akawa anajiuliza huyu bwana ni vipi? Na imani dakika ya mwisho Said Mwirigi aliamini ya kwamba Yusuf amesilimu kwa haki na ni Muislamu. Sasa nafikiri tunaenda barabara kabisa, mnatufuatilia vizuri. Mwirigi na Sheikh Yusuf wameshikana pamoja, mabwana hawa wawili wako katika imani moja sasa. Kwa Korino ametoka. Je, bwana Yusuf, mpaka sasa uje usimame vizuri katika dini ya Kiislamu, umeshikana na Mwirigi, pengine baada ya hapo umeingia katika barabara ya Kiislamu. Je, pengine baada ya hapo ulipata msaada wowote kutoka kwa ndugu zetu Waislamu, msaada wa kimasomo, pengine uweze kwenda kuongeza elimu ya kimasomo, ujue Uislamu kiundani, ama baada ya hapo ni nini ambacho kilijiri? Sasa mko pamoja.